Baby, nihurumie.
Mamba Wakuru, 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 naomba kuongea na nyinyi Wakuru. Mmeona? Binti, ongea shida zako, Wakuru wakusikie. Wakuru. Binti, Wakuru wamekusikia tatizo lako. Mimi nitakusaidia. Binti, unataka tumpotezee mke mwenza? Je, unataka tumuue au tumtumie majini?
Hapana, sitaki tumuue. Nataka ateseke na mume wetu abaki kuwa mume wangu.
Binti, kumbe una huruma. Sasa una sharti moja tu ambalo unafaa ulifanye ili malengo yako yatimie. Binti, Wakuru wamenipa taarifa ya kuwa wewe haujawahi kushiriki tendo la ngono kwa miezi 6 sasa. Sasa ili ufanikiwe, nitakupa dawa na hiyo dawa nitajipaka mimi, nipenyeze kwako, alafu hapo mume wako mpelekee hiyo dawa. Wewe ndio utakuwa utapendwa na mke mwenza atakataliwa.
Mganga, umesema utanipa dawa ila utajipaka wewe ndio uipenyeze kwangu. Kivipi?
Binti, ili mume wako akupende ni lazima nishiriki na wewe tendo ili jambo lako litimie.
Mganga, kwani hakuna njia nyingine ya kufanya mpaka nishiriki na wewe tendo? Kwani huwezi nipa dawa nimweke kwenye chakula au nimtilie kwenye maji ya kuoga?
Binti, kama uwezani na hilo sharti, ondoka kilingeni kwangu. Wewe ndo mwenye shida. Ondoka, unakuja kusumbua wewe.
Mganga, sawa basi, nimekubali.
Sharti dogo hilo. Mtoto wa kike unashinda shida. Shida zako zitaisha mama. Binti mbichi mbichi, binti mwaka 2000 wewe. Naona leo unaenda kukutana na mtu mzima. Si unataka shida zako zitatulike? Twende kupeleke moto. Twende. Shida ni nini? Twende. Inuka binti. Inuka.
Ngoja ni ongea na wife kidogo dakika moja alafu.
Mume wangu kipenzi, umetoka nyumbani hujaniachia chochote, nimekufuata hapa kazini. Sijui kama umepata chochote, unipatie nirudi nyumbani.
Kweli mke wangu nimekusikia, lakini hii ndo kazi yangu ya kwanza kutoka asubuhi mpaka saa hii sijapata chochote. Lakini acha nimalizane tu na huyo mteja, alafu anipee hiyo 70, alafu mimi nitakupea ukaangalie chochote ambacho unaweza kusaidia nacho.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Wewe ingia umalize hiyo kazi, mimi niko hapa nje nakusubiri.
Dakika 2.
Nimetoka zangu mtaa huko nikapita na maskani fulani mwanangu hapo. Kuna sehemu hapo. Kuna mganga.
Yule mganga nani yule?
Kidege, mganga Kidege. Sasa nilipofika pale kwa mbali hivi nikamwona mke wako yuko pale.
Mke wangu unajua ametoka sasa hivi ama mke wangu yupo wajua si
yule wa pili, si wewe uko na watu wawili. Sasa yule wa pili yule aliyesonga manywele hivi marefu, amevaa black. Nimemwona hapo, kashangaa. Anataka nini yule?
Wewe unaongea ukweli ama?
Sasa nikuongope nini tena? Mimi nakwambia ukweli.
Wewe unakujua habari zako wewe.
Na hiyo sio story ya ajabu, ni story ambayo nimeiona.
Kwa hiyo unataka nikuamini?
Unaweza ukaniamini ninachokwambia, kwa sababu mimi siwezi kuongopea. Sasa baba, nikasema hizi habari lazima nifikishie bwana Clever Boy. Maana yule ni Clever Boy, lazima nimwambie.
Lakini wewe Jembe sikuamini wewe kwa sababu huku mtaani watu wanakujua baba. Sio mara ya kwanza stori zako wewe nazielewa nazipata. Wewe unanidanganya wewe. Mimi nakujua. Mimi nakujua Jembe. Wewe unanidanganya wewe. Mke wangu hawezi kwa hivyo hata kama ni sawa asikii, lakini kwa mganga ameenda kufuata nini? Hiyo pesa kwa mganga kwenda tayari.
Kwa hiyo baba, hichi ninachokiongea wewe huamini. Yaani huamini kwamba mke wako nimemuona kwa mganga.
Wewe unaniletea nuksi hapa kwa kazi zangu. Wewe hata afadhali uondoke bana. Mimi nakujua, nakujua wewe.
Mimi naondoka. Lakini utanikumbuka maneno haya ninayoongea. Mke wako nimemuona kwa mganga. Wewe huamini? Utakuja fanywa kitu kibaya na mke wako wewe Utakuja fanywa kitu kibaya na mke wako wewe.
bana.
Mke wako nimemuona kwa mganga na wewe unakataa.
Wewe
Mimi naenda lakini utanikumbuka.
Unaniletea nuksi wewe.
Sawa. Mimi nitakukumbuka.
Watu wanatafuta pesa, wewe unakuja kuombea ama?
Pole mke mwenza, mimi sikujua kwamba nitakumwagia maji, ni bahati mbaya, naomba unisamehe.
Pole mke mwenza, nani mke mwenzako? Hapa nimekuhesabia masiku, lazima utaondoka. Mimi ndo nitakayebaki mke hapa kwa nyumba. Utaondoka.
Mke mwenza, nimekwambia pole, ni bahati mbaya, sikusudi kukumwagia maji. Naomba unisamehe.
Nani mke mwenza? Nimekuambia mimi ndo mke nitakayebaki hapa.
Pole mke mwenza, haitajirudia. Naomba unisamehe.
Nimesema utaondoka. Mimi ndo nitakayebaki kwenye hii boma.
Yaani nimesikia kila kitu. Huu ugomvi wenu umeuendeleza lini? Umeanza lini? Shida ya wanawake, mimi nimetoka naenda kutafuta napata mnagombana, mnarushana. Niambie kunaendelea nini?
Mume wangu, karibu. Najua umechoka. Karibu ndani kuandalia maji uoge.
Wewe una shida gani wewe?
Yaani mimi nimetoka huku na nimeona kabisa umesukumwa pale mpaka karibu anguke. Sasa unaniambia sijui nini, hakuna tatizo. Yaani wanawake mkoje lakini?
Twende ndani. Maana hapa nje tunafaidisha majirani, tutaenda ongelea ndani.
Mimi nimeuliza kunaendelea nini? Kwa sababu wewe unanifanya taira eh? Sioni. Nimetoka huko nimefika hapa mnagombana. Alafu unaniambia twende ndani tukaongee. Mimi nataka nijue. Nikiwa na nyinyi tunacheka, tunaongea vizuri. Nikiondoka tu vita vimeanza. Nataka nijue hivi vimeanza lini wewe na mke mwenza kugombana? Uniambie tu.
Mume wangu, sawa nimekuelewa. Twende ndani, maana umetoka kazini umechoka. Alafu baadaye utatuketisha mimi na mke mwenza utuulize kama kunaendelea nini.
Yaani wewe ni kama unielewi wewe. Hem, ngoja. Wewe mwenzako ameenda wapi? Kila siku tunagombana. Naomi. Wewe Naomi. Hem, njoo hapa. Kesi kesi hizi za kila wakati. Ehe. Umetoka wapi? Mimi nimefika hapa, nimeona maneno yanaendelea, mnasukumana hapa, mnaangushana. Nyinyi mtakuja kuuana, shida ni nini? Shida ni gani? Yaani wewe ni jeuri eh? Yaani mimi naongea na wewe alafu wewe unaingia ndani. Alafu yaani mwanamke vipi? Yaani mimi naongea na wewe alafu wewe umeingia ndani. Njoo hapa. Njoo hapa uniambie.
Wewe vipi?
Ni wanawake vipi? Yaani wewe hiyo jeuri yako sasa ndo nimeanza kuamini kile ambacho nimeambiwa. Haya, nataka uniambie kuna kitu nimekisikia wewe. Haya, kwa mganga umeenda kufuata nini? Kwa mganga umeenda kutafuta nini? Nataka uniambie. Na sitaki unyamaze.
So wewe umeona uende ambie mume wetu kuwa mimi nimeenda kwa mganga. Ndio wakupende zaidi sasa, si ndio?
Hapana, sikiza. Mwanzo wewe. Hii issue sijaambiwa na mwanamke. Sio wewe, sio huyu, sijui nani. Nimesikia huko mtaani huko kwamba wewe umeenda kwa mganga.
Aliyekuambia nimeenda kwa mganga, naomba umlete hapa na athibitishe kuwa mimi nimetoka kwa mganga.
Hapa kwangu. Yaani naongea na wewe, unafunga mlango unaenda hapa kwangu. Wewe unijui vizuri. Unijui vizuri wewe.
Mume wangu, unajua umetoka kazini umechoka. Twende ndani kuandalie maji ya kuoga.
Wanawake nyinyi.
Nihurumie, nihurumie, nihurumie baby. Nihurumie, nihurumie. So ukienda kwa mwingine ujue niliteswa teswa nyuma huko. Baby,
Tulia. Tulia mchezo. Tulia. Tulia. Toa simu hapo. Toa simu. Toa simu hapo. Toa simu. Toa simu. Hauna pesa hapo? Hauna pesa kwa mfuko?
Sina.
Huna pesa?
Sina.
Shenzi wewe, Zuchu wewe. Mtoto mzuri namna hiyo una pesa wewe. Hebu tembea.
Tulia basi. Hii simu haitakusaidia. Simu yenyewe ya mkopo. Mimi naweza kupa kazi ikakusaidia nikakulipa pesa nzuri.
Wewe Zuchu, kazi gani unaweza nipa mimi wewe?
Nitakupa kazi, nipe simu yangu.
Utanipa kazi gani wewe? Kazi gani utakaonipa mimi wewe?
Hivi wewe ukipewa kazi ya kuua utaua?
Mimi nafikiri unaongelea kitu kikubwa kama cha kuingia peponi, kumbe unaongelea mambo ya kuua. Hiyo ni kazi rahisi kwangu. Mimi hizo ni kazi zangu. Wewe ulikuwa unasemaje wewe?
Mimi nataka nikupe kazi ya kuua.
Utatoa shilingi ngapi? Lete kazi, utatoa shilingi ngapi kwanza? Utatoa ngapi?
5,000.
Hiyo kazi wewe uko serious ama ulikuwa unanitania mimi ili nikujulishe kwa najua kuwa
Niko serious mimi.
Hiyo pesa ni ndogo. Hiyo pesa ni ndogo. Kama wewe uko serious kweli, ongeza hiyo pesa. Hiyo pesa ni ndogo.
Basi nitakuongeza iko 10,000.
Hiyo pia ni ndogo, lakini angalia, kwa sababu sasa hivi huu mwezi ni wa 6. Wewe lete hiyo pesa.
Basi nipe simu yangu.
Okay, sawa.
Sasa sikiza nikwambie, cha muhimu kuzingatia maokoto. Wewe nipe maokoto alafu unionyeshe picha, mimi nitaenda kumalizana nayo.
Mwenyewe ndo huyu hapa.
Ah, hizi ni kazi ndogo. Huyu si ni ule bibi ya jamaa mwingine kinyozi pale, huyu ule mpole mpole.
Yeye.
Ah, hii ni kazi ndogo. Sasa wewe fanya vipi? Kwanza nimekuambia zingatia maokoto. Wewe tuma pesa alafu tufanyie hiyo biashara.
Basi saa hii nitakuwekea nusu. Kishamaliza kazi na kumalizia hiyo.
Hiyo nusu, okay. Hiyo nusu utaniwekea kama ngapi?
5,000.
Wewe fanya hivi. Wewe niamini. Nataka tuaminiane mimi na wewe. Weke 7,000. Nikimaliza hizo zingine
Fresh basi.
Okay.
Hapana. Basi fresh.
Jina imekuja nani? Usiniambie fresh fresh ndio nijue nini.
Ndio hii message.
Unajua siku hizi kuna matapela bana. Okay, ushafa. Okay, poa. Utapata.
Vipi? Kazi yangu imefikia wapi?
Hey, baby girl. Pressure, mbona umekuja hivyo? Unakuwa na pressure. Kwanza sikiza nikwambie, ile kazi ulionipatia mimi nilifikiri rahisi lakini ni ngumu. Kwa sababu gani? Yule mwanamke hatoki pale nyumba. So kama vipi wewe tuelewane, uongeze pesa nikufanyie kazi yako tu roho safi.
Ah, hapana, mimi sina pesa nyingine, niko ile tu nilikuahidi.
Sasa tutafanyaje?
Naomba tuende umalizie kazi huko nyumbani.
Sasa sikize nikwambie.
Sasa ni risk vipi?
Sikize nikwambie, mtoto mzuri nawe, kunilipa sio mpaka pesa. Kama vipi wewe mwenyewe umeumbika kwanza. Kama vipi wewe niachie mzigo nipige nikufanyie kazi yako fresh yako.
Twende wapi? Twende kichakani au nyumbani?
Ah, kichakani wapi mtoto mzuri? Mimi mwenyewe selebu kama unavyoniona last minute huyu. Mimi mwenyewe niko na geto langu. Kama vipi wewe tuende geto langu.
Kulea mahaba, mimi na wewe chumbani, usitoke maana na wivu wa ndani.
Nakupiga magoti kwako sing'oki, nipa dozi nashindwa kuelewa, hivyo ndo navyokujua, sinache ni sweti mami, unanijulia oh, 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 oh.
Ni pepe,
Pepe no abalia pepe nawe pepe oh, oh, oh. Pepe
ni pepe kila mahali, ni pepe baby wangu, ni pepe, ni pepe,
ni pepe pepe
ni pepe, Ni pepe kila
Oi, oi, oi. Oi, oi, oi.
Oya wewe.
Kinyozi.
Nani wewe?
Njoo, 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 njoo.
Nani wewe?
Nifate bwana, nifate.
Ah, wewe na
Nifate baba, nifate baba. Acha ubishi, nifate.
Kuna nini kwani?
Twende, twende hivi.
Zile shu zako zile ndo hizo.
Si wewe ulikuwa unataka kuona?
Haya, kuna nini tena?
Twende, twende.
Kuna nini tena?
Wewe anasumbua huko.
Fungua mlango wewe. Fungua.
Watu wametulia na starehe zao, nyinyi mnakuja mnasumbua. Kuna shida gani?
Wewe ongea.
Huyu ndo ambaye nimemwona na mke wako.
Toa mke wangu hapo ndani.
We, mke wako ni upi wewe?
Toa mke wangu hapo ndani. Kwa sababu huyu ameniambia tangu kitambo hii. Toa mke wangu hapo ndani.
Mke wako ni upi wewe? Wewe, mbona siwaelewi?
Kuna mke wangu hapa ndani.
Usijizime data.
Kuna mke wangu hapa ndani. Ndio si ndio huyu? Si ndio huyu? Wewe toka wewe. Njoo huko. Si ndio huyu?
Sasa unaenda wapi? Unakimbia?
Kwa hiyo ndio tabia yako. Yaani wewe ndio tabia yako hii. Si nimekuacha nyumba. Yaani wewe umenuna nuna kule ukatoka mbio, kumbe ulikuwa unakuja huku.
Kinyozi nilikwambia wewe.
Alafu wewe nawe wewe twende. Twende twende huko. Alafu wewe
Akuru. Mwana zugwa. Zungweba. Ama ya mama. Wakuru wa mama ya mama. Ya mama ya mama. Dabolingo mama ya mama. Ya mwango swema ya mama. Ama juma ya. Wewe binti wewe. Umekuja kufanya nini Kilingeni? Nilikwambia ufanye nini na ulifanya nini? Niliyokuambia ufanye kufanya. Ondoka. Sikiliza, nitakugeuza mdudu. Ondoka hapa. Ondoka, sina muda na wewe. Ukufanya nilichokutuma utekeleze. Ondoka. Nitakugeuza kuku kukule mchuzi. Ondoka. Sina time ya kuongea na wewe. Naongea na mzimu. Masaa yamefika. Mizimu. Wewe binti anakuwa mshindani. Nitakugeuza mdudu. Ondoka. Ondoka Kilingeni. Na kuhesabia 1 mpaka 3. 1, ondoka. 2, ondoka. Ha. Na kugeuza mdudu. Ramamba. Ruguso mama ye mwana. Goma singongwa mwana zamba ya mwana. Zamba ya mwana. Mwana kwangu asaya. Mwana zamba ya. Mabinti washindani. Mtoto 2000 ila mtamu.
Nini mbaya wewe?
Naomba unisikilize.
Usikilize nini? Wewe ni bibi ya mtu bana. Wewe usiniandame andame wewe. Kama unataka mimi ni wawe.
Rasti, nina ujauzito.
Ujauzito? Wewe sikiza nikwambie, usinikoroge. Sasa kama uko na ujauzito, huo ujauzito ni wa bwana, upeleke kwa bwanako. Kumbe wewe ni bibi ya mtu na unaambia?
Hapana. Hapana. Niko na miezi kadhaa kama sijalala na yeye. Ujauzito ni wako. Naomba Nisikilize.
Wewe. Usiseme kusikilize, wewe unanikoroga, wewe unanikoroga. Wewe ni bibi ya mtu, sitaki kusikia nini wala nini. Wewe angalia, shika njia uende zako. Na sitaki kusikia nini wala nini kupitia kwako. Unanisikia? Sikiza nikwambie, wewe fuata shughuli zako. Shenzi ni.
Nihurumie, kama unipendi nikalale.
Mbavu nini wewe? Wewe mpumbavu wewe. Wewe bibi ya mtu naongea.
Moyo wangu sio mbao kwamba naizo ubamba ya baby. Uwefanya yote ufanyayo, ujue nakupenda sana. Ay, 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 ay. Nihurumie, nihurumie, nihurumie baby. Nihurumie, nihurumie. So ukienda kwa mwingine, nihurumie, ujue niteswa teswa